Jina ni Chobwedo Day. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, lakini kubwa zaidi tunawapongeza sana wana Arusha kwa ushirikiano ambao mnatupatia sisi TRA. Jamani, hebu tujipigie makofi, tujipigie makofi mengi sana. TRA United Sports Club tangu tumeingia hapa Arusha, nazungumza leo tukiwa live, acha ile unaonisikia kwenye vyombo vya habari, lakini hapa maua yenu, pokeeni maua yenu wana Arusha kwa ushirikiano ambao sisi TRA United Sports Club mmetuonyesha tangu tumefika hapa, hatujawahi kupoteza mchezo hata mmoja. Pigia makofi. Sasa tuna jambo kubwa, naona mvua inanyesha. Ndugu zangu, kesho tuna jambo kubwa moja. Nani aniambie kesho tuna jambo gani? Nani aniambie? Karibu hapa. Nani atuambie kesho TRA tuna jambo gani? Haya, karibu.
Kesho ni mnyama.
Asante, tunashukuru kabisa. TRA kama TRA ni nchi yetu ambayo ina viongozi ambao wanafanya maajabu makubwa, wako kwenye msimamo, ila isipokuwa kesho tunataka mnyama alale kama mnyama, akae kwa kutulia,
Ndio.
tunamweka pembeni.
Asante sana. Kwa hiyo kesho, ndugu zangu wana Arusha, tuna jambo kubwa moja. Jambo letu kesho, tuna mechi ya ligi kuu NBC soka Tanzania bara, TRA United Sports Club tunamkaribisha Simba Sports Club. Na hiyo mechi inachezwa saa 10 kamili jioni katika uwanja wetu wa Machinjio Sheikh Amri Abeid, si ndio? Kesho TRA tutacheza katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid dhidi ya Simba Sports Club. Na niwaambie maandalizi ambayo tumejiandaa vizuri sana. Tumejiandaa kesho kumfunga Simba Sports Club. Na ni kitu ambacho kinawezekana. Ni kitu ambacho kinawezekana, na TRA tuna uwezo mkubwa wa kumfunga Simba Sports Club. Kwa hiyo kesho tunahitaji ushirikiano wenu, tunahitaji sapoti yenu. Na mechi ya kesho tunaipa jina ni Chobwedo Day. Kesho ni Chobwedo Day. Kwa hiyo siku ya Chobwedo Day ni siku ya kwenda kumuua mnyama Simba, si ndio? Na hiyo kazi TRA tunaiweza. Yaani sisi kazi yetu ni kufukuza makocha, na kesho tuna uhakika kocha wa Simba kesho anafukuzwa. Yaani anafukuzwa, hapana mvua inyeshi. Yaani kesho wana Arusha wote kwa pamoja, asubuhi tukiamka tunaomba hakuna mvua kunyesha kesho. Lakini hata mvua inyeshe, mvua ya mawe, lazima TRA United Sports Club, lazima mechi ya kesho ichezwe, na lazima watu wote washuhudie burudani nzuri ya pira kodi, pira risiti, pira makadirio, pira itas, pira mashine FD, sio pira awamu. Na hicho kitu tunakiweza. Sasa kikubwa kingine, viingilio vya mechi ya kesho ni shilingi 50,000 VVIP, 30,000 VIP A na B, na shilingi 10,000 mzunguko. Tuna wale ambao tulikata tiketi zetu siku ya tarehe 14, lakini mechi ikawa hatukucheza kwa sababu ya mvua kama hivi. Sasa hizo tiketi kesho mtazitumia kuitazama TRA United Sports Club. Kwa hiyo kama ulikata tiketi yako tarehe 14 lakini haukuweza kushuhudia mechi hiyo, tiketi sasa utaitumia siku ya kesho, na hakutokuwa na changamoto yoyote, hakutokuwa na usumbufu wowote. Wewe fika pale Sheikh Amri Abeid na tiketi yako, utaskani, utaingia uwanjani. Kwa wale ambao lakini tulikuwa tumeshakata tiketi, ila kama ulikuwa hujakata tiketi, basi unaweza kukata tiketi yako leo kwenye mitandao ya simu, lakini pia unaweza kufika katika ofisi zetu za TRA mkoa wa Arusha, na baadaye kituo kingine ni TTCL mkoa wa Arusha, na kesho uwanjani siku ya mchezo kuanzia saa 2 kamili jioni. Na ajenda yetu TRA ni ile ile. Narudia, wale ambao hamjanielewa, tuliokata tiketi zetu tarehe 14 lakini hatukuweza kutazama mechi kwa sababu mechi iliahirishwa. Hiyo tiketi yako utaitumia kwenye mechi ya kesho.
Pasipo usumbufu wowote. Hapana, kwa sababu ile tiketi ilikuwa ni kadi, sio tiketi ya karatasi. Kwa hiyo wewe ukiwa na ile tiketi yako ya N-card ile, unaenda pale mlangoni, unakuta maofisa wako pale, unaskani, unaingia uwanjani. Haitokulazimu kulipa hela nyingine. Ina maana ile pesa bado ipo kwenye ile kadi yako. Hata kama ulishatumia kwenye mechi ya Yanga, mechi ya Singida, mechi ya timu gani, lakini ile pesa yako bado ipo kwenye ile kadi na unaweza kuitumia kwenye mchezo wa kesho. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Kwa hiyo kitu kingine ninachopenda kuambia, naombeni tukate tiketi zetu mapema. Tukate tiketi mapema. Leo hii ukienda pale ofisi ya TRA utawakuta maafisa wa N-card wanakatisha tiketi. Ukienda ofisi ya TTCL pia, lakini pia ukienda uwanjani kesho asubuhi utakata tiketi yako. Sisi jambo letu ni lile lile. Simba ana timu lakini hana timu ya kuifunga TRA. Yaani timu wanayo. Anaweza akawa na timu ya kupanga kwenye line hapo, timu ya kufanya mazoezi, lakini hana timu ya kuifunga TRA. Na siku zote TRA United Sports Club ni moja. Alikuja Yanga tukadraw naye, aliponea kwenye tundu la sindano. Amekuja mdogo mtu ambaye ni Singida, tukamfunga goli 2, amemfukuza kocha kabla mechi haijaisha. Kwa hiyo na kesho amefukuza Singida, kafuta benchi la ufundi kazi kipindi cha pili. Yaani hiyo inaitwa TRA effect. Kwa hiyo na kesho si tumeshawaambia Simba waje kabisa na passport za kocha wao, waje kabisa na mabegi ya kocha wao. Tofauti na hapo sisi hatutakuwa na msamaha. Arusha kuna airport ya Kia Airport na kuna airport ya Arusha Airport. Zote hizo ni airport ambazo zinaweza kuchukua watu kwenda mataifa mengine. Kwa hiyo tuna uhakika kesho Simba atamfukuza kocha na benchi lake la ufundi. Tunaamini anaweza akabaki tu Matola, maana makocha wengine wote wanafukuzwa, Matola anabaki. Lakini tunahitaji mechi ya kesho na Matola naye pia afukuzwe. Nataka na Matola naye afanye nini? Afukuzwe. Si unanielewa? Na anafukuzwa kwa sababu gani? Kwa sababu amefungwa na TRA United Sports Club. Na hii ndugu zangu wana Arusha ndio timu pekee ya kujivunia. Ni timu ambayo haina stress, haina. Yaani unaamka asubuhi, unapiga mswaki, ukienda uwanjani unamfunga mtu, unarudi kulala. Yaani sisi hata tusipofanya mazoezi tuna uwezo wa kumfunga Simba. Hata tusipofanya mazoezi tuna uwezo wa kuifunga timu yoyote. Yaani sisi tuna uwezo wa kukaa kambini, tukala, tukashiba, alafu tukavaa jezi, tukaenda zetu uwanjani tukamfunga mtu. Kwa hiyo na mimi nawaambia hivi ninavyozungumza, wachezaji wetu wamelala kempu. Wamelala. Sawa, wamepumzisha mwili. Wao wanapumzisha mwili ili kesho tuende tukamfunge. Na hii si watanii, kwa sababu baada ya mechi hii nitapita tena hapa kwenye mechi na Pamba tarehe 13. Kwa hiyo nitakapokuja tena hapa, wakati huo nitakuja tumeshamfunga nani? Simba. Kwa hiyo mimi nawaambia tu wana Arusha, tunaomba muendelee kutupa heshima ambayo mmeendelea kutupa. Sikukuu ya Pasaka tulikula supu ya chui, kesho tunakunywa supu ya Simba. Sio Simba wa Tarangire, tunakunywa Simba wa Kariakoo ambao kule kuna foleni ya magari, foleni ya bodaboda, foleni ya bajaji, kuna machinga kule, kuna kila kitu. Kwa hiyo tunakwenda kumfunga Simba ambaye anakaa Kariakoo pale kwenye foleni. Ndio? Yaani ukienda pale saa hizi ukizunguka unamkuta Simba. Kwa hiyo tunakwenda kunywa supu ya Simba siku ya kesho. Na hiyo supu tutakunywa na Arusha wote, kila mtu atachagua anayehitaji paja, anayehitaji mkia, anayehitaji sikio, anayehitaji ngozi. Na sisi tumewaambia Simba waende wakafanya mazoezi pale, wakimwaga maji ya barafu, wakimwaga maji ya chumvi, wakimwaga maji ya bomba, wakimwaga simenti, wakipiga zege, wakifyeka uwanja, mwisho wa siku TRA lazima tushinde. TRA lazima. Makofi mengi sana kwa TRA United Sports Club.